Kwa majina naitwa Sergeant Ansgar Bonus Ngaromba. Mimi ni mtaalamu wa maokozi majini. Tulipokea tukio Jumapili. Kuanzia Jumapili mchana tumeingia kwenye maji kufanya maokozi kushirikiana na wananchi. Kilikuwa kuna changamoto iliyopo, ili bwawa lina magugu. Kwa hiyo magugu yameota kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo katika uzamiaji wetu chini tulikuwa tunakutana na hizo nyasi. Kuna nyasi ambazo zinaitwa ukakasi na ulepe. Kwa hiyo hizo ndo zilizotukwamisha kwa muda mrefu. Lakini kikweli askari kwa kushirikiana na wananchi tumezamia mpaka chini kabisa. Tunashukuru Mungu leo tukazamia, kwa bahati nzuri tukampata maeneo hayo hayo ambapo alipozamia.
Sawa, kwa mmeenda chini kwa urefu kiasi gani hadi kumpata huyo mtu?
Kwa urefu kama mita 6 kushuka chini, mita 6 tumemkuta hapo.
Kwa majina naitwa James Christopher Fungo. Mimi ndio mwenyekiti wa eneo hili, na hili tukio limetokea toka juzi siku ya Jumapili, na toka Jumapili tunapambana nalo kiasi kwamba siku ya leo Mungu naye kaweka wepesi wake, basi mwili umejitokeza na tumeutoa, na hapa sasa ndio tuko kwenye mpango wa harakati nyingine.
Sawa, matukio kama haya yapoje katika ziwa hili?
Matukio kama haya kwa kweli naweza nikasemea huwa yanajitokeza, lakini si mara kwa mara. Hivi ninavyozungumza mpaka sasa hivi huyu mtu leo amezama maji, nafikiri ni miaka kama 4 kama sikosei. Kwa hiyo yani imetokea kama ajali nyingine, na watu wote tumeshikwa na mshtuko kwa sababu ni muda sasa toka tukio kama hili limetokea na watu walishasahau. Huyu bwana kwa kweli haswa kiuhalisia, mimi kama mwenyekiti wa mtaa, kiukweli kumfahamu kwangu mimi, labda tulikuwa tunapishana tunaonana, yani sikuwa makini na yeye, kwa sababu vijana wanaofanya uvuvi kwenye eneo hili ni wengi. Sasa sio rahisi kukalili kila mmoja.
Sawa.
Ila kwa ufahamu wa huyu bwana ni kwamba ni mwenyeji wa Musoma, lakini alikuja kama kwenye mambo ya riziki, kutafuta riziki. Ila na hapa alipokuwa anaishi nafikiri alishapata mke na familia. Kwa hiyo ina maana ameshakuwa ni wa muda mrefu kwenye eneo hili ambalo mimi ndio kiongozi.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa zimamoto Mwantumu Bakari. Zoezi la maokozi ambapo kuna kijana alizama hapa Ziwa Kindai siku ya Jumapili. Baada ya kupata hizo taarifa, moja kwa moja tulifika eneo la tukio na kuanza kazi kuanzia hiyo siku ya Jumapili ya kumtafuta kijana huyo, na zoezi limefanyika jana siku nzima kwa kushirikiana na wavuvi. Tumefanikiwa kumpata majira ya saa 6 kasoro ya leo. Changamoto iliyopo kwenye bwawa hili ni kwamba huko kwenye maji ndani kuna nyasi nyingi sana, na hizo ndo zimefanya zoezi likawa gumu kidogo. Kuna nyasi nyingi sana ambazo zinakuwa nyingine zina miba. Hizo nimefanya zoezi limekuwa gumu kidogo, lakini tunashukuru askari wamepambana mpaka hatua ya mwisho na tumempata. Ushauri wetu sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa wavuvi, kwanza tunashauri wawe na maboya. Kuna kipindi Mheshimiwa mbunge alitoa maboya ya mfano kwa ajili yao, lakini hawayatumii. Tunashauri wayatumie, lakini pia kama mtu anaweza kuvua na kupata 50,000, 60, 70 kwa siku, ana uwezo wa kutafuta, kwa sababu ile inakuwa kama kinga yake yeye anapokuwa majini. Upepo au mtumbwi utakapomshinda atabaki anaelea wakati akisubiri msaada. Kwa hiyo wawe na maboya kwa ajili ya kujiokolea.
Kwa jina mimi naitwa Chacha Mara Nyaborogo, ni mzaliwa mkoa wa Mara. Kwa sasa makazi yangu yako Itigi Itagata Mgandu. Basi juzi tulipata taarifa ya kwamba Magoti alitoka nyumbani baada ya kuwa ndugu yao amefariki, akawa ameelezwa kwamba twende msibani. Yeye akawa amesema kwamba basi, akamwambia ndugu yake kwamba tangulia, mimi kesho nitafika msibani. Basi Marehemu ana miaka 22, ana mke na mtoto mmoja. Nyumbani kwao ni mkoa wa Mara, kijiji cha Katalio, wilaya ya Musoma vijijini. Basi marehemu yeye alikuwa na wiki 2, alikuwa ni mnunuaji wa samaki, akinunua kwa wakokozi akipeleka mjini kwenda kuuza. Baada ya hapo yeye alijiunga, baada ya kuona kwamba kununua hakuna maana, akajiunga na kazi ya ukoko, kuvua samaki. Basi juzi hiyo baada ya kutumbukia, alitoka, alikuwa ametega mitego kwamba aje kuitoa baadaye aende msibani Musoma. Basi baada ya hapo, baada ya kuingia kwenye maji, rafiki yake alikuwa hayupo. Yeye alikuja akachukua mtumbwi akaingia kwenye maji akiwa peke yake. Baada ya kuwa peke yake, aliingia kule ndani, bahati mbaya ule mwiko aliokuwa anapigia maji kasia ikawa imedondoka. Basi akawa ameinama kuichukua, ndipo mtumbwi uliweza kubinuka na kumtupa ndani ya maji. Basi ndio mauti yake yakawa yamefikia hapo. Kingine kinachoendelea kwa kweli hatuwezi kukifahamu, ndio tukawa tumejulishwa sisi ndugu zake, tukawa tumefika hapa mpaka leo ndio tumemtoa kwa mida hizi. Kwa kweli cha kuwalipa, tunatoa shukurani sana kwa wananchi wa Singida, kwa wanayeingia majini wote tunawashukuru sana kwa msaada waliofanya kumwokoa ndugu yetu.
Sababu ya yeye kuto kwenda na mwenzie msibani na kubaki ilikuwa ni labda kama walifanya
Sababu kubwa inaonekana kwamba pesa alikuwa hana. Kwa hiyo alichokuwa anafukuzia ni kwamba apate nauli ya kuweza kwenda, kwa sababu aliambiwa na mama mkwe wake akasema kwamba mazishi kilio mpaka uwe na pesa. Kwa hiyo alichokuwa anataka ni nauli na hela ya kwenda kusaidia msibani.
Na alifiwa na nani?
Alifiwa na kakake mkubwa.
Mkoko Mara.
Nyumbani kwao.
Okay.
Na ndiko tunampeleka hapo hapo.
Sawa sawa.
Ndio.
Poleni sana.
Asante sana.
Majina yangu Omar Salmu Hamisi, Mheshimiwa Diwani kata ya Kindai, Manispaa ya Singida.
Tukio kama hili mlipokeaje kama kiongozi wa kata hii?
Tukio la mtu kuzama kwenye maji sio tukio la kuona kwamba ni tukio la yaani ukaona kwamba ni tukio zuri, ni kwamba ni tukio ambalo tumelipokea kwa masikitiko, kwa sababu aliyefariki alikuwa anajitafutia riziki. Unaona, mpaka anaingia ziwani alikuwa anatafuta riziki ili apate kipato cha kuweza kutunza familia yake. Lakini yote ya yote alichokuwa amekikusudia, basi Mwenyezi Mungu amefanya jambo ambalo yeye hakuwa nalo na wala hata sisi hatukuwa nalo, kwa sababu mwanadamu anapozaliwa na siku yake ya kufa huwezi kuijua. Kwa hiyo hiyo lilikuwa limeandaliwa na alikuwa amekwenda kama mtu mwingine kuomba kupata riziki, lakini ndio riziki yake, maisha yake yamekatikia hapo. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tumekuwa tukizungumza mara kwa mara na tukiwa tukizungumzia swala la kujichukua tahadhari tunapoingia kwenye uvuvi huu ambaye tunasema kwamba kutumia ngalawa. Na ninaweza kusema hivyo kwa sababu ya matukio haya yanatokea kila mwaka kwenye ziwa hili, lakini cha kushangaza zaidi tulitoa life jacket 10 angalau ziwe mfano na ziwe chachu kwamba kila wanapoingia kwenye kuvua wao wamevaa zile life jacket, lakini matokeo yake ukiona hapa mpaka tunavyoongea hakuna hata mvuvi mmoja anazo, na zile life jacket wameziweka nyumbani. Lakini kitu ambacho tunasema kwamba hawakutendea haki, kwa sababu unapoacha kutumia life jacket ni kitu ambacho lakini nimetoa ushauri, nimewaambia wavuvi kama utashindwa kutumia life jacket basi wachukue tubu za gari, wajaze tubu za gari ndogo, wazijaze, basi kila wanapoingia kuvua wanakuwa na zile tubu za gari. Basi tubu ya gari ni usalama mkubwa na inaweza kaokoa maisha yao. Lakini pia tunafanya mawasiliano kukutana, kwa sababu wana umoja wa wavuvi, na sisi kama ODC kata Kindai, yani kamati ya ulinzi wa usalama ya kata ya Kindai, tunategemea kufanya mkutano wa kutoa maelekezo sasa kwamba hatutaruhusu sasa mtu atakayeingia kwenda kuvua kama hana life jacket ama atakuwa hajachukua tube ya gari kwa usalama na maisha yake ya baadaye, kwa sababu taifa linawategemea na tunapoteza nguvu kazi katika maisha yetu ya sasa.